Ndio.
Nimetokea Geita Katoro. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na ini, bandama ilikuwa imefeli kwa muda wa miaka 25. Nilihangaika hospitali kwa waganga sikupata mafanikio. Baadaye nikajua hii madhabahu.
Ndio.
Nikaanza kufuatilia, nikawa naandika maombi.
Unafuatilia maombi.
Ndiyo.
Aha.
Baadaye kuna kaka yangu anaishi huku Dar. Nikashtukia siku moja ananipigia simu. Ananiambia, dada, una uwezo sasa hivi wa kusafiri masaa 9?
Aha.
Nikamwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hali nilionayo hii, ila nitaweza. Nikakaa ndani tena ya mwezi mmoja. Siku moja akanitumia nauli. Akaniambia safiri uje huku Dar ubadilishe mawazo.
Aha.
Nikamwambia kaka, mimi naumwa hivi nitakuwezaje kuja kubadilisha mawazo? Akaniambia njoo. Lakini mimi niliposikia hii habari ya hii madhabahu watu wanatoa ushuhuda kwenye redio, nikawa nasema yani siku nikikanyaga Kawe napona kwa jina la Yesu.
Ulisema hivyo.
Ndiyo nilikuwa nasema hivyo rohoni.
Aha.
Nikaja kwa kaka yangu alivyonipatia hiyo nauli. Nilivyofika mwezi wa 4, nilifika ilikuwa Ijumatano.
Aha.
Nikakaa Ijumatano, Alhamisi. Ijumaa ilikuwa ni siku ya inaingia Pasaka, siku ya kula damu ya Yesu na mwili wa Yesu.
Ndio.
Nikamwambia kaka, mimi natamani niende Kawe.
Aha.
Akaniambia utafika na hali ulionayo? Nikamwambia kwa jina la Yesu mimi nitafika.
Ndio.
Akanielekeza unapafahamu? Nikamwambia sipafahamu, rafiki yangu mimi ni mdomo, nitakuwa ninauliza.
Ndio.
Basi akanipa nauli nikaja. Madhabahu yalikuwa bado kule.
Ndio.
Nikafika hiyo Ijumaa nikashiriki ibada. Baadaye tukaondoka, ukasema hakuna mkesha.
Aha.
Jumapili nikaja tukashiriki ibada, nikala mwili wa Kristo na damu ya Kristo.
Aha.
Nikarudi nyumbani. Kwa hali niliyokuwa nayo sikuweza kuwa nahudhuria makongamano. Ila akaniambia hivi Jumatatu wao wanaandika majina, Jumanne mtuma anawagusa watu wa mkoani.
Aha.
Jitahidi uende. Nikasema sawa. Ijumatatu nikaja, ukasema siwagusi watu wa mkoani, nawagusa Ijumanne.
Aha.
Ibada iliisha usiku. Mvua ilikuwa inanyesha. Tukalala umo umo, tukaomba, tukabaki hapo tukalala.
Aha.
Ijumanne ukanigusa. Yaani toka hapo uliponigusa mwili ukapata nguvu.
Nilipokugusa tu mwili ukapata nguvu.
Uliponigusa ukapata nguvu.
Aha.
Nikarudi nyumbani. Nikaanza kuwa nafuatilia hivyo kwenye TV. Mimi nahudhuria ibada ya Jumapili tu kufuatana na hali yangu, nilikuwa sina uwezo ule wa kutembea.
Aha.
Miguu ilikuwa imejaa, tumbo limejaa hivyo mnavyoona kwenye picha.
Ndio wewe pale.
Ndiyo.
Aha. Tumbo lilijaa hivyo.
Ndiyo, hapo nimeshikiliwa, nilikuwa sina uwezo wa kutembea peke yangu.
Wa kusimama, wa kutembea mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Hapo nimekaa.
Aha.
Nikawa nahudhuria Jumapili tu.
Ndio.
Mungu na mwezi wa 4 ukaisha. Nikamwambia kaka, natamani mimi nikapime nimepona.
Ukasema nataka nikapime.
Ndiyo, akaniambia wewe na hali hiyo umepona? Nikasema mimi nimeisha pona.
Ndio.
Tukaenda tukapima, nikaambiwa tatizo limebaki kidogo.
Aha.
Nikaendelea kufuatilia ibada.
Ndio.
Mwezi wa 6 nikaenda tena kupima, nikaambiwa sina tatizo lolote, nimepona.
Pigia Yesu makofi. Ilikuwa ni bandama na ini.
Na ini ndiyo Yesu, ndiyo.
Nani amekuponya? Ndio wewe hapo, njoo hapa. Njoo hapa. Naomba mtuonyeshe zile picha zake zote. Mnamuona hapo, wangapi wanaona? Tumbo limevimba halijavimba? Na nyingine. Mnamuona hapo. Huyu na huyo mnamtofautisha, kuna tofauti gani? Huyu kwenye picha.
Na huyu niliyesimama naye hapa. Naomba kamera onyesha hapa na pale. Nani mtenda miujiza? Anasema nilipomgusa tu.
She said, when I touched her,
Siku hiyo nilipokugusa ndio ukaanza kuona mabadiliko.
Nikaanza kupata nguvu.
Nguvu.
Ndio, na mabadiliko, nikawa nasikia tumbo alimu, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kulala hivi, nilikuwa nalala hivi.
Ulikuwa huna uwezo wa kulala pembeni kiubavu.
Ndio.
Baada ya kuwekewa mkono,
Nilienda nikalala ubavu.
pigia Yesu makofi mazuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Utukufu kwa Mungu aliyekuponya na utukufu ni kwake aliye mkuu. Baba, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya mwanamke huyu. Mwanamke, nenda ukamtukuze Mungu na ukazidi kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Nenda kwa amani. Umekuja na nani?
Peke yangu.
Peke yako.
Ndio.
Nenda na amani.